Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amemwagiza mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Baraza la Mji Kaskazini B kuwachukulia hatua wale wote waliohusika katika ubadhirifu wa fedha za umma akiwemo mhasibu mkuu wa baraza hilo. Agizo hilo amelitoa huko katika ofisi za Baraza la Mji Mahonda Kaskazini B alipofanya ziara kushtukiza baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mmoja wa watumishi wa mkataba wanaonyimwa stahiki zao.
Ninyi mna watumishi wangapi hapa wa mkataba?
Tuna watumishi 44.
Watumishi 40,
44.
mna watumishi 44 wa mkataba. Watumishi 44 wa mkataba, utaratibu wenu wa kuwalipa, kwa maana mnapowalipa mshahara, mnawalipa mshahara na mnawakata nini na nini?
Wanalipwa mshahara, wanakata na income tax na ZSSF.
Kwa mnawakata income tax kwa maana ya kodi na mnawakata ZSSF. Mnapowakata ZSSF, mnawakata kwa baadhi ya miezi au mnawakata miezi yote?
Mpaka mimi naondoka account section miezi yote alikuwa anakata.
Sasa hivi nani ambaye anashikilia accounting section?
Ndio yuko Wizara ya Fedha kinakushughulikia mishahara mhasibu.
Wewe umeondoka lini?
Disemba mwaka jana.
Disemba mwaka jana. Kwa mpaka Disemba mwaka jana wewe unaondoka, ulikuwa unakatwa miezi yote.
Ndio.
Disemba mwaka jana ni 2020, si ndivyo?
19. 20.
Mwaka juzi 19.
Maana kama unamaanisha 2019 sio 2020.
Samani 19.
Kwa ulipoondoka 2019 walikuwa wanakatwa miezi yote, lakini baada ya hapo hujui kilichoendelea.
Yote alikuwa na. Basi sikuwepo kule kwenye ile accounting section tena.
Kwa hiyo ulikuwa hupo tena kwenye accounting section.
Mheshimiwa Waziri kidogo Fatma.
Kwa nini hazikwenda? Nielezeni tu ukweli. Mshakunieleza ukweli, itakuwa ni rahisi sana mimi kujua nini niseme.
Lakini hivi karibuni, maana yake mimi kabla sijaenda likizo mwezi wa 12, katika jambo ambalo nilitilia mkazo kuhakikisha kwamba unakuja mshahara wa mwezi kuhakikisha na makato yote yanakuja. Na hii inatokana kwamba kuna kasoro hizo ambazo niliziona. Kuna baadhi ya makato yani yanakatwa lakini yalikuwa hayapelekwi, yanafikia huko chini. Kwa hivyo nikamwambia hapana, ninachotaka kuona kwamba makato yote yakiletwa, yani mshahara ukiletwa uletwe na makato yote ya mwezi husika.
Unajua, mimi nataka niseme kitu kimoja. Lazima fedha ya umma iheshimiwe, na tukionana aibu kwenye hili huwa tunasema siku zote hatuwezi kufika.
Ni kweli mheshimiwa.
Sasa ikiwa mtumishi wenyewe ni wa mkataba, mnyonge wa Mwenyezi Mungu, mshahara mimi ninayo taarifa kwa hawa wa mkataba mnawalipa 150,000, na sijui kama inafika,
Inafika 150,000.
ndio hiyo 150,000. Halafu 150,000 hiyo tunawakata kodi. Sawa, kila mtu anachotumia lazima alipe kodi, hatuna tatizo na hilo, lakini tunamkata fedha nyingine, fedha yake tunamwambia tunakuhifadhia kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii, alafu fedha hiyo tunaikata, fedha hiyo haiendi. Na ndio maana mimi nimekuja mnieleze hizi fedha kama haziendi zinakwenda wapi?
Mheshimiwa Waziri, pia mimi niongeze kidogo.
Ndio.
Leo watu wamekopa kwenye vyama vya ushirika na sijui ame sijui nani sijui mufti sijui nani sijui inaitwa, pia fedha zinacheleweshwa sana kupelekwa. Wao wameshakatwa mwezi huu, lakini kupelekwa huko zinapostahili kupeleka hayo marejesho inachelewa sana. Hata wale Wenyewe wakienda sasa wanapata tabu kwamba wewe hujalipa miezi mitatu miwili, hujalipa marejesho yako hayajafika huko, lakini wameshakatwa kwenye mshahara.
Lakini huku amekatwa. Ndio maana nimesema sasa mtusaidie, fedha hizi zinakwenda wapi?
Mheshimiwa, kilichokuwepo ndio hicho kwamba hilo, lakini kwa kiasi fulani na upande wa wenzetu.
Wenzetu wepi?
Wenzetu hao, mfano AME, inawezekana kwenye makato ya AME, kwa sababu hata kama makato ya AME yatakuwa sio yote, yatakuwa ni baadhi ya watu. Sasa mara nyingi wao watu wa AME, watu walimu huwa wanakuja hapa, hasa nani katibu wa ZATUC. Kama kuna mambo yale madogo madogo huwa tunasawazishana na kuona kwamba tunapeleka michango. Nadhani kama litakuwa kwa la AME sasa hivi litakuwa kwa kiasi kidogo sana. AME itakuwa kwa kiasi kidogo sana.
La ZSSF?
La ZSSF lipo, na mimi niliporudi likizo, nimerudi likizo katika jambo ambalo watakuwa mashahidi hao. Na hata Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya jana nilimwambia, kwa sababu nyuma huko Mheshimiwa Waziri, nyuma Mheshimiwa Waziri, kwa sababu nilipokuja mimi naingia hapa miaka miwili iliyopita, hawa wafanyakazi wa nani wa mikataba walikuwa hawachangiwi kabisa kabisa, walikuwa hawachangiwi wala hawajasajiliwa kwenye ZSSF. Na kwa sababu ile sheria naijua, nikawaambia hapana, jambo hili mimi sitaki kuliona. Na nadhani nikawa nawaambia hawa swala hili, niliwaita watu wawili, nilimuita Sabri na nilimuita Hamisi, ambao hao yani wako likizo, mmoja wako likizo eh. Lakini juzi kwa bahati hapa nimekutana nao, nimewaita nikawaambia, jamani, mnakumbuka nilichowaambieni kuna siku kwamba nilikwambieni swala la kuhusu makato ya hawa wafanyakazi wa mkataba. Maana wale wafanyakazi wengine michango wanapelekewa kama kawaida, wale wafanyakazi wa kudumu, lakini ni wale wafanyakazi wa mkataba. Sasa juzi nimewaambia hapa kuna ahadi niliwaambia kwamba hili jambo nikiliona likitokea tena mhakikishe kwamba mtalibeba liability nyinyi. Yaani ni leo kiasi wiki hii nimewaita. Lakini na jambo jingine nililofanya, nimewapelekea barua za ZSSF. Nimewapelekea barua za ZSSF. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kulikuwa na vile vile kulikuwa na pending platinum credit. Nikawaambia watuletee ile kilichokuwepo, kama ni deni hakijalipwa, ili sasa na sisi tuweze kulisawazisha. Kwa bahati hata leo asubuhi nimesha verify ni mchana Platinum wameshanipa hizo barua, wameshaandika, hata katika WhatsApp wamenitumia. Kwa bahati simu yangu imezima tu hapo, wamenitumia. Lakini na ZSSF nime verify na mtu wa mafao, nimemwambia amwambie kaimu mkurugenzi, yani hilo tulilowapa la kwamba hii michango, yani hii michango yenyewe kwamba lile deni tunalodaiwa waweze kutuletea ili na sisi tuweze kulisawazisha.
Ishi wetu huyu wa mkataba anaoneka au inaonekana amekatwa fedha.
Ndio.
Na fedha kawaida hakatwi na ZSSF.
Ndio.
Kwa hiyo hatuwezi kuwatupia ZSSF.
Ndio.
Fedha tunamkata sisi hapa. Tukisha kumkata fedha na hata hiyo michango sisi ndo tunayempelekea.
Ndio.
Sasa kwa nini hoja yangu ninayoizungumza hapa, kwa nini mtu ameajiriwa 2013, kipindi chote hicho hakuingiziwa chochote, 14 hamna kitu, 15 ameanza kukatwa, na kukata yenyewe 15 amekatwa miezi Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba. Akaja mwaka 2016, bahati nzuri ameingiziwa miezi yote. Amekuja 2017 ameingiziwa miezi yote. Amekuja mwaka 2018 kaingiziwa miezi yote. 19 alipofika Julai kasita. 2020 ana zero. Fedha hiyo iko wapi? Kweli unaweza kusema miezi miwili mitatu ni kwamba lese wenzetu wa ZSSF wamejisahau au vipi, lakini mwaka mzima.
Na mtumishi huyu mpaka mimi naipata hii, manake mtumishi huyu anasema kila siku anapopata mshahara wake, manake kuna makato bado yanaendelea na anathibitishiwa kwamba haya ni makato ya ZSSF. Swali langu, fedha hizi ziko wapi?
Fatma, jibu kwa niaba ya
Mimi nafikiria hapa tutakuwa tunarushiana tu. Ziko kwenye akaunti.
Fedha ziko kwenye akaunti.
Sasa mwaka mzima zimekaa kwenye akaunti. Kwa nini zikae mwaka mzima akaunti?
Hilo ni kosa ambalo limefanyika account section.
Utaratibu ni kuziweka account, utaratibu ni kuzipeleka ZSSF
Utaratibu kuzipeleka
Kuzipeleka ZSSF kila mwezi.
monthly, ambao ni watumishi wa umma kila mwezi wanakatwa fedha na mfuko wa hifadhi kutoka kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii zinakwenda kule monthly, kila mwezi.
Yeah, monthly. Ndio. Ndio.
Na hawa ambao ni wa mkataba, hawa ndio wanyonge zaidi, nao tunawakata kila mwezi, tunawaambia kwamba tunakukata fedha hizi tunaziingiza kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Kumbe si tunakata, alafu fedha ile haiendi. Mwaka mzima mnasema zipo, tukienda kwenye akaunti mnaniambia tu ziko kwenye akaunti, tunaweza kwenda kwenye akaunti hakuna. Lakini hata kama ziko kwenye akaunti ndio utaratibu.
Sio utaratibu mheshimiwa.
Sasa tunaziweka kwenye akaunti za nini? Tunazifanyia biashara?
Sio utaratibu, na ndio maana mheshimiwa, ni kweli lazima tukiri kwamba ni kosa, sio utaratibu, lakini na ndio maana nimewaomba wenzetu watupe ile mchanganuo wa deni letu ili tuweke utaratibu wa
Mheshimiwa, labda na mimi kidogo niulize. Hizi fedha ambazo mwaka mzima hazijapelekwa,
Mhasibu anatuletea mishahara na mikato yote, tunasaini, tunahakikisha kwamba imetoka mishahara na mikato. Lakini sasa yeye mwenyewe wakati wa kupeleka akifika huko chini kumbe anachagua kipi cha kupeleka na kipi cha kutokupeleka.
Nani anayechagua?
Huyo mhasibu. Kwa hiyo sisi hatuipati hiyo taarifa mpaka hao watu ambao wamekuja huko kulalamika tusikie, ndo tunajua kumbe kile yale malipo hayakupelekwa.
Sasa unanieleza ukweli.
Bali wakisha kuja kutuambia na sisi tunamfuata vile vile mhusika. Wewe tumekwambia fanya hili na hili na hili, mbona hujatekeleza? Kwa mfano kama mwezi uliopita mimi nimemwambia tenga milioni 10 ulipe ZSSF zote ambazo zinadaiwa, kwa sababu zile ni haki za watu, ile ni mishahara. Lakini hakutekeleza vile alivyofanya.
Mimi nakuelewa mpaka hapo. Shida inayokuja ni moja. Bahati nzuri unasema ukweli. Shida inayokuja ni moja. Kwani tuulizane, na nimeuliza tena mara ya tatu hii. Hizi fedha za ZSSF zinaingizwa kila baada ya kipindi gani?
Kila mwezi ziingizwe.
Mwezi. Sasa mimi mnaponiambia kwamba mnakwenda kuziweka kwenye akaunti, hapa ndo tunapoanza kukosana mimi na nyinyi. Nataka niwaambie wazi kabisa. Tafsiri yake nani?
Mheshimiwa, sisi hatuziweki kwenye akaunti kwa sababu anatuletea mpaka na mikato mwisho wa mwezi tunasema tuna hakika kwamba mikato imetoka. Lakini sasa huyo mhusika wa kupeleka zile transfer kule ndio anakuwa hazipeleki.
Sasa Yeye anazifanya nini?
Wakati sisi tayari tushafanya kazi zetu huku.
Nani asiyezipeleka? Kwa maana ya mhasibu.
Mhasibu.
Kwa nini hazipeleki? Mkurugenzi, tuje kwenye point hiyo. Kwa nini hazipelekwi fedha? Mara tusitoe maelezo kwa kitu ambacho kiko wazi. Hii ni calculator, tuseme kwa nini calculator?
Kama angekuwepo mwenyewe nadhani tungemuuliza,
Sasa inaonekana
katika jambo ambalo tunalisimamia kikamilifu ni hilo. Na kwa sababu hiyo ikisema account mheshimiwa, sio kwa maana tumeliweka katika account pengine labda fixed kama nini. Kwa sababu pesa zote zile zinazoingia kwa maana ya mapato hasa yanayohusiana na mshahara, maana yake zinakuja katika account moja. Lakini tunapofanya matumizi, maana yake hizo pesa tunazipeleka katika account ya matumizi. Kwa maana hiyo liability zetu zote tunazopeleka kwenda kulipwa, maana yake zinatokea katika hiyo account. Sasa kile ambacho hakilipwi maana yake bado kinakuwa kimebakia bakaa kama bakaa kwenye account. Sio kwamba zimewekwa kama ni fixed deposit.
Mimi naelewa zingekuwa kama zimewekwa kama fixed deposit, zimewekwa kama labda mnataka kutumia. Swali liko pale pale kwamba utaratibu huo wa kuzipeleka kwenye account ndio utaratibu sahihi?
Sio utaratibu sahihi.
Ehe.
Sio utaratibu sahihi.
Na kama mliweka, maana kama mnaweza kusema labda dharura imetokea, mmeweka kwa mwezi mmoja, kwa miezi miwili, mwaka. Kwenye miezi mingine mnapeleka za miezi 6. Hii 2019 kapelekewa mpaka Julai, August, September, Oktoba, November, December, iko wapi? Tumekwenda 2020 hana hata shilingi moja. Tuko 2021 tunasema tumemuhifadhia tu kwenye akaunti.
Utaratibu upi? Nielewesheni tu, mniambie utaratibu huu ndio tuliokubaliana nao ili tumuhifadhie kwenye akaunti. Mimi nitaelewa. Lakini
Hatujakubaliana utaratibu.
Sasa kama
Lakini kwamba hiyo kazi ambayo inapaswa kufanyika haikufanywa.
Haikufanywa, lakini pia inaonekana pia kuna dhamira ovu. Maana hizo ni fedha za umma. Huyu analipwa kwa fedha za umma, halipwi na fedha za mtu binafsi. Ni fedha ya umma, ni mtumishi huyu wa mkataba, lakini inachukuliwa fedha ya umma kumlipa. Lakini kama analipwa kwa fedha ya umma, halafu fedha hiyo tunamwambia tunakukata mfuko wa hifadhi ya jamii, halafu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii fedha hiyo haipelekwi. Na hii scenario kwamba iko benki, pengine sisi ndo tunasema kama iko benki, lakini na uhakika uko benki tukaenda tukizitafuta kwenye akaunti hazipo. Mwaka mzima zimehifadhiwa kwa kipi? Na huyu ni mtumishi mmoja, hawa watumishi mnao 44. Huyu ni mmoja, mna watumishi 44. Ikiwa mwaka mzima tunawakata hawa fedha zao, halafu kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii hazifiki. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi, sasa wajua kuna vitu vingine wala si vya kuvumiliana kabisa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nikuagize wewe, chukua hatua dhidi ya mhasibu au wahusika wa tatizo hili.
Sawa.
Hatuwezi kuacha fedha ya umma ichezewe na mtu kwa maslahi yake.
Sawa.
Dhamira si kumwonea mtu hata kidogo, lakini hatuwezi kuacha mambo ya namna hii. Tungekuwa hakuna ushahidi, tungesema huo ni uonevu, tunafanyia kazi maneno ya mtaani, tunafanyia kazi vitu ambavyo si vya kushika, lakini ushahidi ni huu.
Kama hizi ndio sasa hivi watu wengi
Tunawakata watumishi fedha zao, halafu fedha hiyo hatuipeleki kunakotakiwa. Hatuwezi kufanya hivyo. Anayeweza pengine kufanya hivyo, na hata hilo sio haki, pengine ingekuwa ni kampuni ya mtu binafsi. Hawa tunawatumikisha ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Fedha tunayolipa ni fedha inayotokana na kodi inayolipwa na wananchi. Tunamwachia mtu mmoja huyu mwaka mzima haingiziwi fedha zake, na huku kuna miezi kadhaa, na huko nyuma kuna miaka kadhaa. 2013, 14, 15, 2013, 14 hana kitu. 2015 kaingiziwa miezi mitano. Hapa nafikiri wakatokea watu wenye nia njema wakamuingizia fedha zake zote. Ikaja 2017 wakampatia hii hapa ni Kaskazini B. Maana kama akasema sasa anatuonesha hivi alafu yeye hii ni Kaskazini B, si ndio hii?
Kidogo nitoe maelezo Mheshimiwa Waziri, kwa heshima yako.
Lakini sasa tumekuja kufika huku haingizwi fedha. Unless mniambie kwamba mwaka 2020 wote hamkuwalipa hawa mshahara, ndivyo? Ikiwa mtaniambia hivyo, kwa maana 2020 yote Mheshimiwa Waziri hukuona mikato yake ya ZSSF, kwa sababu hawezi kuwa na mkato ikiwa hakulipwa mshahara.
Sio hivyo. Mshahara.
Lakini mshahara kalipwa, makato hakuna. Mimi nafikiria tusitafute kujenga hoja, hakuna hoja juu ya hili. Na nafikiria conclusion ni hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi, waliohusika na kadhia hii,
Sawa.
hasa mkurugenzi, unawafahamu maana wako ndani ya ofisi yako, ni kuagize uchukue hatua za kinidhamu kwa mujibu wa sheria. Usimuonee mtu, lakini usimuonee mtu pia muhali.
Sawa Mheshimiwa, nitachukua hatua.
Nitataka taarifa ya juu ya hili. La pili, watumishi wote mliowaajiri kwa mikataba, nendeni mkafuatilie mikato yao inayoingizwa katika mfuko wa hifadhi ya jamii.
Sawa.
Maana huyu ni mmoja.
Sawa. Sawa Mheshimiwa.
Tuangalie mwaka alioajiriwa, aliyoingia ndani ya utumishi wa umma, na halafu tuangalie sasa kutoka tarehe aliyoajiriwa trend ya makato yake inavyokwenda, kama fedha inakatwa inaingizwa ama fedha inakatwa halafu inapigwa.
Sawa.
Mkishakuwapata wote 44, mtaniandikia taarifa, mtaniambia waziri kwamba wote wanakatwa na kwa miezi yote tokea walipoajiriwa zinaingia. Kumbukeni, hii hamkunipatia nyinyi.
Sawa.
Kumbukeni bado tunayo nafasi ya kwenda kuipata kama hii.
Sawa.
Sasa mkienda mkasema mnataka kuziingiza, mkaikwangua akaunti ya Baraza la Mji la Kaskazini B, mkenda mkalipa madeni yaliyokatwa ya ZSSF kwa sababu ya kutaka kuficha dhambi ya mtu fulani, mjue mnaingia kwenye matatizo zaidi.
Sawa.
Zililiwa, semeni Amina alikula, Muhamedi alikula na Fatuma akala, tusimuonee mtu, sheria ichukue mkondo wake. Tusilindane katika maovu, na wasihi sana.
Sawa. Mheshimiwa, nakuahidi nitachukua hatua kwa sababu hatua nimeshaanza kuchukua. Mimi nitaifuatilia mwenyewe kwa sababu nimeshapeleka barua na leo hii nimeshapiga simu watuletee hiyo liability yote iliyokuwepo. Mimi itanifanya hiyo nini, maelekezo yako ya sasa itabidi mbali ya kupiga simu niende mwenyewe, maana yake nikapate orodha ya wafanyakazi wote pamoja na hizo liability zao
Wafanyakazi ni 44.
Ndio.
Lakini kimsingi ni kwamba sisi hatutaki kujua idadi ya wafanyakazi. We don't have problem na hawa wafanyakazi wa mkataba kwa vile mna scarcity ya watumishi. Si tatizo kama mna uhaba kweli. Lakini kama mna uhaba, taratibu zifanye nini? Zifuatwe.
Sawa.
Hapa ndo kwenye tatizo.
Sawa,
na tatizo kubwa linakuja. Sisi kinacholeta shida kwetu au tunachogomba hapa ni kwamba fedha ya umma inaliwa.
Sawa mheshimiwa.
Na inaliwa si kwa kusema tu kwa hisia, ushahidi huu. Tusipochukua hatua tuyaache haya yaendelee. Hivi kweli itakuwa ndo uwajibikaji wenyewe huo? Na ndio maana nimekuagiza mkurugenzi, chukua hatua. Mkurugenzi yule mtumishi yuko chini yako.
Ndio.
Sasa isiwe kwamba waziri ndo asema tunafuata utaratibu ulivyo.
Sawa.
Wewe ni mkuu wa taasisi hapa.
Sawa.
Chukua hatua dhidi ya mtumishi huyo ambaye kwa 90% tumejiridhisha anahujumu fedha ya umma. Na tutaomba wenzetu wa ZECA pia waje wachukuze kwenye hili.
Sawa, nitachukua hatua.
Kwa baraza la mji hapa Kaskazini B. Niwasihi sana, tekelezeni majukumu yenu na wajibu wenu kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa. Ikiwa ni afisa manunuzi, fanya shughuli zako kwa mujibu wa sheria ya manunuzi. Ikiwa uko katika uhasibu, fanya shughuli zako kwa mujibu wa sheria ya fedha. Ikiwa ni afisa utumishi, fanya shughuli zako kwa mujibu wa sheria namba 2 ya utumishi wa umma ya mwaka 2011. Tukifanya hivyo hakutakuwa na tatizo lolote. Tukumbuke tunawahudumia watu sisi. Tukumbuke fedha tunayoikusanya ndio inayosaidia Baraza la Mji Kaskazini B, ndio inayosaidia Baraza la Mji Kaskazini A, ndio inayosaidia madawa na ndio inayosaidia kutengeneza na kuhuisha shughuli zetu za kila siku. Tukiwaacha watu wachache wazitafune fedha hizo, wageuze kwamba ni kipato chao, tunatengeneza tatizo. Hatafika. Dhamira si kumwonea mtu, wala dhamira si kutengeneza mivutano kati ya tunaosimamia au kati ya wanaosimamia na wanaosimamiwa. Hapana. Dhamira ni kurudi kwenye utaratibu. Hakuna agizo lililosema mtu anyang'anywe mshahara wake. Hakuna agizo lililosema kwamba mtu asilipwe stahiki zake. Iki bado sisi tunasisitiza watu walipwe stahiki zao. Zitalipwaje wakati mwingine ikiwa fedha tunamwachia mtu mmoja na zile ama watu wawili watatu? Niwakumbushe tu, na hili nikumbushe uongozi, kwa maana wajibika, kuna collective responsibility. Mimi nisipoyasimamia haya nitapaswa kuwajibika mimi, na aliye chini yangu, kwa maana mkurugenzi na mwingine, asipoyasimamia haya, yeye ndo atakuwa answerable na atastahiki kuwajibika yeye. Tumeona hapa kila mmoja anamtupia mwenzake mpira, lakini mwisho wa siku kumbe tunajua tatizo liko wapi. Tungekuwa tunafanya close supervision, tunafuatilia kwa ukaribu, yasingetokea haya. Lakini tunajiridhisha kwa kusema tumeshampelekea, yeye hapeleki. Haitoshi. Mbona mimi sikukaa kule wizarani nikasema nitakuuliza mkurugenzi vipi huyo tumia fedha zetu tunazozikusanya. Tuangalieni vyanzo vyetu tunavyovitumia kwa ajili ya makusanyo. Bado kuna uvujaji mkubwa wa fedha zetu. Vyanzo vyetu ukivitazama na tunachokikusanya haviowani. Tunalima hekari 10, tunavuna sawa na mtu aliyelima Ekari 2 au 5, fedha inakuja. Mkurugenzi na viongozi wenzako, huu ni wajibu wenu. Msimwachie mheshimiwa mkuu wa wilaya peke yake. Yeye atakwenda kutatua migogoro, yeye atakwenda kufuata. Nyinyi ndio ambao mnakusanya. Kusanyeni na mshakusanya, tumieni katika maeneo ambayo ni maeneo mazuri. Niliwaambia wakurugenzi, bahati mbaya wao walikuwa likizo, lakini nikawaambia madiwani, nikawaambia wenye viti wa baraza, kila mmoja ana wajibu wa kusimamia fedha ya umma.
Mkuu wa wilaya hiyo ndugu Abudu Hassan Mwinyi ameahidi kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na ubadhirifu huo na kumweleza mkurugenzi ndugu Makame Mwadini Silima kufuatilia taarifa zote za taasisi yake pamoja na kuacha suala la muhali kwa wafanyakazi wasiotimiza wajibu wao.
Uhalisia, wewe ndio unasimamia shughuli zote za baraza hili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo taarifa muhimu hizo zote unatakiwa uwe nazo saa zote. Ukiulizwa uweze kujibu kwamba mhasibu mkuu anaripoti kwa nani? Anaripoti kwako.
Kwangu ndio.
Kwa hiyo taarifa, fedha zimelipwa, mishahara imelipwa, makato yote imepelekwa sehemu stahiki, lazima uwe unazijua. Si kwenye hili tu, hata miradi yote ya maendeleo na taarifa zote uwe unazo saa zote.
Sawa.
Lakini tukija hapa kusema subiri, sijui mhasibu mkuu hayupo, sijui nani, kwa kweli hatutakuelewa. Ina maana unafanya kazi zako bila kujipanga vizuri. Kwa hiyo tunaomba upate taarifa kwa wafanyakazi wako, ikiwezekana utaratibu utaupanga mwenyewe, kama kila siku, kila baada ya wiki upate taarifa kwamba mambo yote ambayo yatakiwa yafanyike yamefanywa.
Sawa.
Na usimwonee muhali mfanyakazi yoyote ambaye hatatimiza wajibu wake.
Sawa. Sawa.
Kabisa. Mtu yoyote ambaye hatimizi wajibu wake unaweza kumchukulia hatua, mchukulie, huwezi, hatua nyingine ambazo zinastahili peleka sehemu anastahili achukuliwe hatua.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba uwajibikaji, wafanyakazi wenzangu ambao mpo hapa, tunaomba uwajibikaji. Malalamiko, migogoro mingi sana imesababishwa na sisi. Leo sehemu nyingi huko nimepata migogoro, taarifa za migogoro kwamba imesababishwa na baraza, kwamba baraza imekuja kuchukua michanga yetu, sijui tumekusanya sijui, lakini tutaifuatilia vizuri. Sawa, lakini hizo taarifa nimepata.
Ndio.
Baraza sijui imejenga hapa, mvua imepita, sijui imefanya hivi.
Ndio.
Sawa, yote ninayo na mengi tumezungumza mkurugenzi jana.
Ndio, tumezungumza jana.
Si ndio?
Tumezungumza jana mengi.
Kwa hiyo haya mambo tukiendeleza hivi kwamba hatuna taarifa, hatuna ufuatiliaji wa miradi yetu, hatuna ufuatiliaji wa taarifa ambazo zipo, kwa kweli hatutafika popote. Na kila siku tutaishi hapa kulaumiana na kuchukuliana hatua. Na hilo sio lengo. Lengo ni kuleta maendeleo kwa nchi yetu na wananchi wetu wote kwa ujumla.
Beatrice George, Tawala.